Hata kufikia siku ya leo. Sifa, shukrani zimrudie yeye anayetuwezesha. Niwakaribishe sana katika juma hili tunapoendelea kutafakari wema wa Bwana kupitia masomo haya ya uwakili, lakini yenye lengo la kuhamasishana, la kutiana shime katika kufanikisha ujenzi katika jimbo letu la kati mwa Tanzania. Kwa hiyo niwaalike ndugu jamaa na marafiki, sisi ambao tuko katika kanisa hili, hata wale wanaotufuatilia kwa njia ya mitandao. Kabla ya kuanza, nitawasihi tufumbe macho na tupate kuomba. Baba mwema, nikusihi tu leo jioni ukazungumze nasi kupitia somo hili, na we mwenyewe ukatoshe kutufunulia mapenzi yako. Ni kwa Kristo Yesu ninaomba, amina. Jioni ya leo natamani tukatafakari katika kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 19 na ule mstari wa 19. Katika kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya Mwanzo 19 na ule mstari wa 19. Neno la Bwana linasemeka hivi: Tazama, mtumwa wako ameona kibali machoni pako, nawe umezidisha rehema zako ulizonifanyia katika kuponya nafsi yangu. Anaendelea kwa kusema nami, hebu endelea hapo, amesema nami siwezi kukimbilia wapi? Mlimani. Kwa sababu Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Baba yangu, ninakushukuru tena, zungumza nasi kwa Kristo Yesu, amina. Katika maisha yoyote ya mwanadamu, aidha katika tasnia mbalimbali, aidha ya elimu, wafanyakazi, familia, ili kuwepo na mafanikio yoyote, tunahitaji kitu fulani kinachoitwa juhudi. Ili nifanikiwe kutoka kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine, yawezekana inahitajika juhudi binafsi. Na wengine yawezekana wakafanya kazi muda mrefu ili mambo yafanyaje, yatokeze. Na wengine watatumia muda mwingi, watakesha ili tu misho ya siku ile juhudi anayoitumia izae matunda katika maisha yake. Yawezekana ni mwanafunzi. Mwanafunzi yoyote anahitaji kuwekeza muda katika kusoma ili mambo yatokeze. Mfanyabiashara yeye atawekeza sana nguvu, maarifa pamoja na muda ambao Mungu amempatia ili anachokifanya kije kizae matunda. Kwa hiyo unapoangalia haya yote, wote hapa tulipo, hata yule anayenitazama, ili kuwepo mafanikio yoyote, tunahitaji kuwekeza kitu kinachoitwa muda, nguvu, maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe muda, maarifa, aidha ni vitu vya msingi katika maisha ya mwanadamu. Sasa tumesoma katika sura hii ya 19. Mimi nitachukua tu kitu kimoja kabisa. Tazama, mtumwa wako ameona kibali machoni pako, nawe umezidisha rehema zako ulizonifanyia kwa kuponya nafsi yangu, nami siwezi kukimbilia mlimani nisipatwe na yale mabaya nikafa. Unaposoma neno moja hapo limeandikwa kibali. Kibali. Kibali ni ufunguo. Kibali, yawezekana tukasema kibali, ukisoma Biblia za Kiingereza anafasiri katika neno grace au favor. Ili nifanikiwe katika maisha ya kiroho, ninahitaji kitu kinachoitwa kibali. Ili nivuke stage moja ya maisha ya kiroho, ninahitaji kitu kimoja kinachoitwa kibali. Kwa hiyo kibali katika maisha ya Ukristo ni jambo la msingi sana na ni funguo ya maisha ya Ukristo. Unaporejea katika kile kitabu cha Mwanzo pia, Mungu anamwambia mtu mmoja, anasema, je, usipotenda hivi hutapata nini jamani? Kibali. Mnamkumbuka huyo mtu ambaye alikuwa anaambiwa? Alikuwa ni nani? Kain. Je, Kain, usipofanya hivi hutapata kibali? Sasa katika juma hili la uwakili, ziko nyanja nyingi za kiuwakili ambazo tutatafakari na kutafakari. Katika mambo ya msingi ambayo tutayaangalia, jambo la kwanza tutaangalia uwakili katika nyanja ya mali Mungu alizotupatia. Tutaangalia uwakili katika nyanja ya muda aliyotupatia. Na ukiangalia hivi vyote vinatupatia, ni lazima tuwe na kibali ili tufike hatua fulani. PA system, unaweza kunisaidia mwangwi? Kuna mwangwi mkubwa unapita hapa. Neno kibali kwa Kiingereza linasomeka favor, lakini wakati fulani linaitwa grace, rehema. Wapendwa katika Kristo, Mungu ametupatia kibali. Mpaka kufika katika mazingira haya, Mungu ameruhusu kuwepo katika kanisa hili. Na kama ameturuhusu kuwepo katika kanisa hili, maana yake amenipatia kibali. Na kibali hiki Mungu mwenyewe ana makusudi yake. Na makusudi ambayo yeye anayahitaji katika kunipatia nafasi ili jina lake litukuzwe. Haleluya. Ni kweli nimekuja hapa, ni kweli umeacha mambo mengi, ni kweli amekupatia kibali, Ni kweli amekupatia rehema ili mapenzi yake yafunuliwe kupitia huduma ya juma hili. Sasa tunaposoma neno kibali, watu wengi tunahitaji mafanikio, lakini hatuna kitu kinachoitwa kibali. Watu wengi tunatamani tufike kwenye level kubwa, lakini tunafanya kazi, tunasoma sana, lakini hatuna kitu kinachoitwa kibali. Katika maisha ya Ukristo, kibali ndio msingi mojawapo wa mafanikio ya Mkristo. Ni kweli natamani kufika hatua fulani, pasipo kupata kibali machoni pa Bwana, mimi sitofanikiwa. Ni kweli ninatamani kufika kwenye hatua moja, kama Mungu hajaruhusu kunipatia kibali, sitofika. Naomba nikurejeshe tu katika ule Mwanzo hiyo sura ya kitabu cha, nikupitishe tu kwa haraka, kitabu cha Kutoka sura ya 33, nikiconnect na hili somo ambalo jioni ya leo natamani tujifunze. Katika kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 33 na ule mstari wa 19, Biblia inasema hivi: akasema, nitapitisha wema wangu wote. Kitabu cha Kutoka 33 mstari wa 19. Akasema, nitapitisha wema wangu wote mbele yako, nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako, nami nitamfadhili yeye nitakayemfadhili, nitamrehemu yeye nitakayemrehemu. Naomba nirudie. Nami nitapitisha wema wangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naye atapitisha wema wake. Wema wake kwa nani? Atapitisha wema wake au wema wangu wote mbele yako, nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako, nami nitamfadhili yeye nitakayemfadhili, nitamrehemu yeye nitayemrehemu. Ni wakati ambapo Haruni anawaongoza wana wa Israel kwenda kwenye nchi ya ahadi. Lakini baada ya hapo wana wa Israel wanaiacha njia, wanageukia kuabudu sanamu. Na Musa anakuja kumlilia Bwana kwa ajili ya wale ambao waliacha njia. Na unaposoma sura za hapo juu zinaonesha ya kwamba huyu Musa anamlilia Bwana akitamani uwema wa Bwana upite kwa wana wa Israeli. Musa anamlilia Bwana Mungu apitishe wema wake kwa wana wa Israeli. Yaani ni hivi, Mungu alipaswa kuwaadhibu wana wa nini jamani? Wa Israeli. Lakini Musa anamwomba Bwana ili wema upite mbele ya nani jamani? Ya wana wa Israeli. Unaposoma story hii, Mungu alimsikia Musa. Mungu alisikia ombi la Musa na wema ukapita kwa wana wa Israeli. Maana yake ni nini? Kibali. Mungu akatoa kibali kwa wana wa nini? Wa Israeli, ili wasifanyaje? Wasiangamizwe. Hivyo kumbe katika maisha ya wanadamu, ni kweli naweza nikawa nafanya kazi nyingi, ni kweli naweza nikawa ninaimba, ni kweli ninaweza nikawa ni mtafutaji mzuri, lakini kama Mungu ameninyima kibali, ile nguvu ninayowekeza, yale maarifa ninayoyawekeza kwayo hayatakuwa na faida, kwa kuwa Mungu hajapitisha wema wake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaweza ukaangalia Wako watu wengi Mungu amewabariki kushika pesa, lakini pesa wanazitumia katika muktadha mwingine. Ni kweli yawezekana Mungu amewekeza kitu ndani yako. Ni kweli Mungu amewekeza karama ndani yako, lakini kama wema wa Bwana haujapita katika maisha yako, hata hiyo karama haitakuwa katika manufaa ya Bwana. Ni kweli ni mtendakazi katika kanisa. Kama Mungu asipopitisha wema wake, matokeo ya hiyo kazi unayoifanya hayataonekana. Katika maisha yetu tunahitaji kupata kibali. Haleluya. Favor. Hebu jiulize, mimi ni mwema sana? Je, mimi ni leo nimetenda mema kuliko watu wengine? Je, mimi ni mkamilifu kuliko watu wengine wanaonekana? Je, mimi niliyoiona leo kuna kitu kizuri au kuna kitu kipya sana nimekifanya mpaka Bwana kupitisha wema wangu kwake? Au jiulize swali hili. Je, yule ambaye yuko hospitali, yule ambaye anapitia changamoto, hivi Mungu ameshindwa kupitisha wema wake na kuniruhusu mimi kuwako hapa? Kitu utakachojifunza, Mungu ana makusudi na kila mtu leo hapa katika maisha. Anapopitisha wema, anaponipa kibali, anatamani kuona matokeo ya kile ambacho amekiweka kwenye maisha yako. Anapopitisha wema wake kwangu, maana yake bado anahitaji kuona jambo la kipekee katika maisha yetu. Biblia katika kitabu hicho, Musa anamwambia Mungu ya kwamba, Mungu anamwambia nitapitisha wema wangu wote mbele yako. Maana yake anampa hali ya kuwa comfortable. Ninapitisha wema wangu, ninapitisha nguvu zangu, ninapitisha kila kitu changu mbele yako, kwa sababu wewe ndio nimekupatia mamlaka, nimekupatia kibali cha kuhakikisha wana wa Israel wanafika sehemu fulani. Wapendwa katika Kristo, jioni ya leo, Mungu anaponipatia kibali, anatamani kuona ni jambo fulani zuri unalifanya katika maisha. Bwana Yesu asifiwe. Anatamani, anapopitisha kibali, maana yake anatamani kuona kitu tofauti katika maisha. Yaani ni hivi, Mungu anaponipatia kibali leo katika maisha yangu, matokeo ya kile ambacho amekiweka, kuna jambo la msingi napaswa kulifanya. Yaani ni hivi, ni kweli ninatembea, ni kweli ninapumua, lakini sifa na shukrani namrudishia nani? Kwa yale ambayo ameniwezesha katika maisha yangu. Maana yake kibali ni favor au grace, kwa wakati mwingine tunaweza kusema, au wakati mwingine Biblia ya Kiingereza inasema ni ile wanaita ni ile gracious, au wakati mwingine wanaweza kusema ni ile hali ya precious, gracious, eh? Yaani sikustahili, ila ni kwa kudra za Mwenyezi Mungu yeye anayeniwezesha. Kwa hiyo katika maisha ya mwanadamu ni kweli nahitaji kufanikiwa, ni kweli nataka nitokeze, ni kweli nataka nifike level fulani. Kama Mungu hatonipa kibali, sitafika kwenye stage nyingine. Ni kweli ninatembea, kama asiponiwezesha kutoka pale ninapotoka mpaka hapa, mimi inawezekana leo stori yangu ikafutika.
Jana nilimuomba mzee Madoshi, nimepata dharura. Nilipata dharura fulani hivi. Tulitoka kwenye kambi jana, nikawa nimefika mida ya saa 7 usiku. Na asubuhi nikaamkia baraza sehemu fulani. Nilikuwa na mabaraza matatu. Na yote hayo mabaraza matatu ni na mitaa miwili, mmoja mwingine huko mbali kidogo. Kutoka hapo ninapokaa mpaka kufika kule ni kilomita kama 47 hivi. Nikawa nimekalculate muda kwamba by saa 10:30 nitakuwa nimefika Ntyuka. Kuna sehemu inaitwa Hombolo, nadhani wengi wetu hapa mjini mnapafahamu. Sasa wakati ninatoka kule, ikabidi nichukue tu bodaboda nikimbie. Bodaboda tunajua jamani ni chombo ambacho kina chapu kwa haraka. Mtu anasema dakika 0 nitakuwa hapo. Na wakati ninamchachisha mzee nikamwambia kitu fulani, mzee, nilimhakikishia hata mchungaji kwamba nitakuja. Hayo ni mawazo yangu ya kibinadamu ya kwamba ninatamani kufika ili takwa lile ambalo limepangwa litimie. Sasa nimeshika pikipiki vizuri, nimemwambia ndugu yangu, wewe tembea. Tembea utakavyotembea ili niwahi. Ni kweli ndugu yangu huyu alitembea. Kwa hiyo nilikuwa nimejishikilia aswa. Lakini katika kutembea, unajua wengi tunajua bodaboda, hasa njia yetu ya kutoka hapa kuelekea mjini haijaisha, na kule ndivyo hivyo. Nimeshika nasema Mungu nisaidie tu, wewe tembea, Mungu nisaidie nifike. Lakini ninafika Ihumwa pale njia ya lami, mzee, zilikuwa zimebaki dakika chache sana. Nikasema shortcut ya kufika Ntyuka ni kutokea Udom. Sasa nilipofika pale nikafuata barabara mzee, hutaamini, sikufika jana, sikufika. Na kilichonitokea namshukuru Mungu. Labda jana kutaka nije, labda jana akunipa kibali cha kusimama, alimpa kibali Elda Madoshi afanyaje jamani? Ni kweli nimepangwa wiki hii kuhudumu, yawezekana jana hakutamani nisimame. Asimame nani jamani? Ili jambo lolote litokee katika maisha, kila mtu anahitaji kitu kinachoitwa kibali. Ni kweli umeweka nyanya, ni kweli umeweka vitunguu, ni kweli umeweka bamia, lakini watu wanakuja wanaziona bamia zote, wanaziona nyanya, ila mtu from nowhere anasema oh wow, ninaomba nyanya zako. Lakini kuna mtu ameweka nyanya hapa na nyanya zake hazifanyaje? Hazinunuliwi. Boda boda wamepanga boda zaidi ya boda ngapi? 10. Lakini from nowhere mtu anakuja anasema naomba nifikishe sehemu fulani. Nini maana yake? Kila mwanadamu, kila mtu katika maisha kabla siku ijaanza anahitaji kitu kinachoitwa kibali. Haleluya. Jambo lolote, hata katika kazi, kabla ya kuanza mambo yote, kabla sijaanza kusoma, kabla sijaanza biashara, ni lazima niombe kibali kwa nani jamani? Ndio maana Mungu anamwambia, je, usipotenda hivi hutapata nini jamani? Kibali. Bwana Yesu asifiwe. Juma hili tunataka tumuombe Bwana kibali. Kibali cha maisha, kibali cha biashara, kibali cha elimu, Kibali cha success, kibali cha kuinuliwa. Mungu ili akuinue tunahitaji kitu kinaitwa kibali. Wapendwa, kweli tunatafuta pesa. Ni kama Mungu asiponipa kibali cha kupata pesa, hakuna lolote linaloweza kutokea. Nami akasema nitapitisha wema wangu. Bwana Yesu asifiwe. Nitapitisha wema wangu. Omba kila kitu katika maisha, wema wa Bwana upite. Haleluya. Yaani katika elimu, katika kulea, katika maisha, omba wema wa Bwana ufanyaje? Biblia ya Kiingereza imesema goodness. Na ukiangalia neno hilo lina maana kubwa. Wema wa Bwana. Jambo lolote likipita, wema wa Bwana ukipita katika jambo lolote tunalolihitaji, matokeo siku zote huwa chanya. Wema wa Bwana unapotembea na mimi, hata kama kuna hatari inapaswa inipate, nitatoka mzima. Wema wa Bwana ukipita maishani mwangu, hata lile jambo lililogumu Mungu atalirahisisha. Jioni ya leo wapendwa katika Kristo, tunapoendelea na mfululizo wa masomo haya katika juma hili, ni kuombe, omba wema wa Bwana upite katika maisha yako. Omba wema wa Bwana utamalaki katika maisha yako. Omba wema wa Bwana uonekane katika jambo lolote unalolihitaji. Tazama, mtumwa wako ameona kibali. Hata mimi jioni ya leo ninatamani nipate kibali. Ni kweli ni mwanadamu, natamani anipe kibali kunena nanyi katika juma hili. Ninapomalizia, ninaomba mtu mmoja anisomee kitabu hiki cha Mwanzo. Mwanzo sura ile ya 18 na ule mstari wa 3.
Mwanzo sura ya 18 na mstari wa 3 anasema,
Biblia inasemaje?
Akasema,
Akasema, Bwana wangu, kama
Bwana wangu, Narudia.
Ndio.
Akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa,
Akasema, Bwana wangu, ndio, mimi Bwana Yesu asifiwe.
mtumwa wako. Amina.
Anasema ya kwamba Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa, mimi mtumwa wako au mtumishi wako, usinipite. Na kuomba, maana yake tunahitaji favor, tunahitaji kibali katika maisha yetu. Ninahitaji kibali katika kukua kwangu, ninahitaji kibali. Sasa kibali, wakati fulani kuna kibali kinakuja kwa kusikia. Ninaomba nisome kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari ule wa kwanza, mstari wa kwanza. Wakati fulani kibali au favor inakuja pia kwa kusikia. Kwa kusikia nini? Kumbukumbu la Torati 28.
Anasema,
Biblia inasemaje?
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana.
Itakuwa utakaposikia sauti ya nani?
Ya Bwana Mungu wako.
Bwana Mungu wako.
Kwa bidii.
Tena kwa bidii.
Kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo. Ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati fulani kibali kinakuja kwa kusikia.
Kusikia nini? Ni kweli tunasikia vingi, ni kweli tunaambiwa mengi, lakini kibali katika maisha ya Mkristo wakati fulani anakuja kwa kusikia. Biblia inaniambia katika Kiswahili hiki cha habari njema, anasema maneno haya: kama mkitii sauti ya Mwenyezi Mungu Mungu wenu kwa kuzingatia kwa uangalifu amri ambazo nimewaamuru leo, yeye atawaweka juu ya mataifa yote ya dunia. Kama mkitii sauti ya Mwenyezi Mungu Mungu wenu, mtapewa baraka nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe kupata kibali wakati fulani kuna kuja kwa kusikia. Ni kweli tunahubiriwa, ni kweli tunafundishwa, ni kweli tunasikia, ila atakayefanikiwa ni atakayesikia kwa bidii. Ni kweli nafanya kazi, wote hapa wengi tunafanya kazi. Ili ufanikiwe ni ufanye kazi kwa bidii. Ni kweli tunasoma, tunataka tupate GPA nzuri. Ni kweli tunapiga kitabu, ni kweli tunakesha, ni kweli tunameza, ila atakayefanikiwa ni yule atakayesoma kwa bidii. Ni kweli natamani kufika level fulani, na wengi wanatamani kufika level hizo, ila atakayefanikiwa ni yule atakayefanya kazi kwa bidii. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kutenda, kufanya maagizo yake yote akuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya nini jamani? Ya mataifa yote. Kwa hiyo ili upate kibali katika dunia hii, sikiliza ni kipi Mungu anakinena katika maisha yako. Ili upate kibali, sikiliza ni kipi ambacho Mungu anataka apitishe katika maisha yako. Ni kweli natamani kusema, ila mwambie Mungu nipatie cha kusema. Ni kweli nataka kufanya jambo fulani, mwambie Mungu pitisha wema wako katika maisha yangu, ili hili jambo ninalotaka kulifanya likafanikiwe. Jioni ya leo omba kibali kwa Mungu na Mungu atakupatia. Mungu ayabariki maneno haya jioni ya leo kwa Kristo Yesu. Amina.